بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773277444. Ni ipi njia rahisi ya kumfanya mke awe mchamungu ikiwa juhudi zote umezifanya lakini hakuelewa? Anaitwa Sefu Mpalestina wa Tanga, Tanzania.
Kitu cha kwanza mwelimishe dini.
Tayib.
Dini ndio funguo ya kila kitu, kwa sababu kumcha Mwenyezi Mungu, takwa Allah, ni kwenda sambamba na maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake,
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Tayib.
kwenda sambamba na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maamri zake na kujiepusha. Sasa kama hukusoma utajua lipi zuri lipi baya.
Hujui. Hujui.
Kwa hiyo hilo la moja.
Huwezi kujua.
Halafu ni kumjenga katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na ndio kazi ya masahaba mtume aliyoifanya kwa masahaba,
Sahihi. Tayyib.
kuwafanya wampende yeye. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Unaona mapenzi yake waliyatanguliza, kama alivyoulizwa Umar, man ahabbu an-nas ilaik, ni mtu gani ambaye ni bora? Unaona, wala anta ya Rasulullah illa nafsi, ni wewe isipokuwa nafsi yangu.
Tayib.
Unaona, hapana. Ndo akamwambia haamini mmoja wenu mpaka anipende mimi kuliko mtu yote.
Tayib.
Sahihi.
Sasa mtume alikuwa akiwalea hawa masahaba kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda yeye, kwa sababu ukishampenda mtu, unaona, innal muhibba lilmuhibbi
Utafuata.
Mutia.
mutii,
Tayib.
Tayyib.
mtu mwenye kupenda kwa mwenye kumpenda atamtii. Kwa hiyo
Sahihi.
Atamtii.
alijenga falsafa hii mtume kwa masahaba, wakawa sasa ukimshampenda mtu utamtii.
Allah. Ni kweli.
Tayyib.
Sasa wewe mkeo hamjui Mola wake, hamjui mtume wake, wala hana mapenzi naye.
Wamlazimisha mtii.
Ukimfungulia kaseti ya Qur'ani ifunga, lakini ukimfungulia nani hii au yeye mwenyewe afungua, rusha roho ndio kwanza afurahi, ni wazi hana mapenzi.
Arukaruka.
Kwa hiyo jingine hilo.
Allahu Akbar.
Halafu vile vile uwe unamjenga katika hali ya uchamungu, unaona, na awe anajua athari za kumwasi na Mola wake, unaona, hapa duniani na akhera.
Allah. Tayib.
Tayyib.
Ajue nikimwasi Mola wangu hapa duniani nitapata nini na huko akhera nitapata nini.
Sahihi.
Ajue uzito wa adhabu zake, sababu watu wengi akiambiwa moto moto, mara nyingine wafikia watu maadamu Bob Marley atakwenda, mimi niko tayari kwenda naye huko.
Inna lillahi.
Yaani watu hawajajua uzito wa hivi vitu.
Kabisa.
Leo Tanga kumeingia joto, watu walia namna moja, kijoto uchwara hiki unaona,
Allahu Akbar.
Watu wanalia
hata akijafika digrii 40.
Kweli.
kabisa,
Subhanallah.
Kuna wenzetu zafika 45, kitu kinachoastiri ni maesi hivi sasa.
hajafika. Kabisa. Hasa.
Allahu Akbar.
Na mimi nimeishi, nimeona watu wanaadhibika, bara Hindi wanakufa siku za joto watu.
Kabisa.
Allahu Akbar.
Sasa wewe unaona joto yani moto basi kitu chepesi chepesi tu.
Ndio.
Kwa hiyo muonyeshe hizo. Halafu vile vile jaribu kumfundisha aina mbalimbali za vitimbi vya sheitani ili ajiepushe naye. Hili ni somo nalo hili.
Sahihi.
Unajua sheitani anakuja kwa njia nyingi. Mara nyingine anakuja kwa sura ya ibada.
Sahihi.
Unaona eh? Swali bwana, watu watakuona wewe kiraa chako kizuri sana wewe. Hebu swali, watu watakusifu.
Aya.
Unaona?
La.
Wewe waswali sasa umeanza kujikunja kabisa.
Mabega umelishusha.
Unaona wewe, kumbe sheitani huyo.
Hata kusalia watu.
Unaona? Kwa hiyo vitu namna hii vinatakiwa mtu awe navyo na asisitize kusoma Qur'ani, kitu cha mwisho hicho. Sababu Qur'an inapandisha daraja ya uchamungu wa mtu,
Sahihi.
Allahu Akbar.
imani ya mtu.
Sahihi.
Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun.
Wajilat. Zada.
Tayyib.
Naam.
Shukran sana Sheikh, jazakallah khair.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio Sun FM 102.1 au kupitia mtandaoni radioihsanfm.listentomyshow.com, na pia angalia moja kwa moja kupitia akaunti ya Facebook ya Ihsani Live. Tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumapili saa 4 za usiku. Usikose kusubscribe kupitia channel yetu ya YouTube ya IHSAAN TV uyapate maswali haya na vipindi mbalimbali insha Allah.
من غير أم.